Masanja Television, we do gospel.
Bado niko Mikocheni, tuko kule msibani na bado naendelea kupa updates mbalimbali kutokana na msiba wa Mheshimiwa Ruge Mutahaba, na nipo na mtangazaji wa Clouds Media Group, si mwingine bali ni CYZA. Bro, pole na msiba.
Asante sana, msiba wa kwetu sote, pole kwako pia.
Nashukuru. Tunashuhudia Ruge Mutahaba alikuwa na mchango mkubwa sana kwa Tanzania katika nyanja mbalimbali, lakini zaidi katika mziki wa Injili. Unawezaje kuzungumzia mchango wa Ruge Mutahaba?
Kama unavyosema, unajua Ruge moja kati ya passion za vitu alivyokuwa ni passion zake, vitu ambavyo alikuwa anavipenda. Alikuwa anapenda sana muziki. Na ukifuatilia kwa ukaribu utakuja kugundua kwamba aina ya muziki ambao alikuwa anaupenda Ruge ni muziki wa tempo fulani kama wa kwenye gospel tunasema kuna kusifu na kuabudu, sio? Kwa kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za kuabudu. Kwa hiyo ilikuwa ni mpenzi zaidi wa zile nyimbo kama za kuabudu. Kuna tempo fulani alikuwa anaipenda ya chini, yani alikuwa anaupenda huo muziki. Hata muziki mwingine wa huku upande wa pili aliokuwa anautengeneza, kwa sehemu kubwa ya kazi zake za muziki ulikuwa umejikita kwenye hilo eneo la muziki wa tempo ya chini, tempo ya chini, low tempo. Kwa hiyo kwenye gospel kuna vitu vikubwa sana ambavyo Ruge alivifanya, na nashukuru Mungu kwamba nilipata nafasi ya kushirikiana naye kufanya baadhi ya vitu na vilikuwa vikubwa. Kuanzia kwa artist, kuna wasanii ambao wamefanya nao kazi, kuna kina Angel Bernard kufanya kazi, wametrain kwa Ruge, amewachukua, amewapika, wamekwenda vizuri. Lakini pia Ruge amefanya project nadhani na artist wengine labda wote wa gospel wakubwa ambao wako hapa katika projects mbalimbali ambazo alikuwa anazifanya. Lakini kubwa zaidi mimi naweza nikakumbuka tukio ambalo tulifanya, mimi moja kati ya ugomvi wangu na Ruge ambao ameondoka hatujaumaliza, ni kwamba kuna kitu kinaitwa Gospel Awards ambacho kilifanyika, tukio hili tulifanya miaka kadhaa iliyopita Diamond Jubilee. Alifanya, aliratibu na mimi nilikuwa namsaidia. Ilikuwa ni event moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana pale Diamond Jubilee. Yeye ndo alikuwa coordinator wa ile kitu na ilikuwa very successful siku ile. Kwa hiyo mimi nakumbuka kuna kazi ambayo nilikuwa nazifanya wakati ule kwenye ile event ilienda vizuri. Kwa ugomvi wangu mimi na yeye ilikuwa ni kwa nini umefanya mwaka mmoja alafu hujafanya tena. Kwa hiyo of course akawa anasema tumefanya kwanza hii mtuone feedback ikoje, lakini nataka baadaye hiki kitu nikichukue ni watu waendelee nacho. Mimi nilikuwa nataka tu kutengeneza ile direction, na ukweli kwamba Ruge ndo alivyokuwa. Kwa sehemu nyingine anaweza akaanzisha kitu akakiacha, watu wakishaona na wao wanaweza wakafanya wakaendelea na kitu kingine. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kitu kimoja kikubwa sana ambacho alikifanya, na moja kati ya kitu kingine ambacho alikuwa anajaribu kukifanya ilikuwa ni idea yake, na aliwahi kuniambia, alisema kwamba CYZA, mimi nataka mziki wa gospel usiwe limited kwa watu wa dini fulani. Nakumbuka hicho kitu ni kati ya vitu alivyowahi kuniambia. Alisema mziki wa gospel natamani kiwe ni kitu ambacho kila mtu anaweza akasikiliza. Umenielewa? Of course najua kuna watu ambao wanautazama gospel wanaitazama kama kitu fulani cha watu wa kundi fulani, na maana kidini. Lakini alikuwa anasema mimi natamani kwa sababu this is a good thing. Ukiacha tu masuala ya imani na nini, ni kitu ambacho ukikisikiliza kina kuinspire, kina kumotivate. Kama ulikuwa chini una changamoto, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anautazama zaidi mziki wa gospel kwa design hiyo, na alikuwa na passion kubwa sana. Kwa kuna ushahidi wa wasanii ambao amewasaidia, amefanya nao kazi, amewainua, wamepita kwenye mikono yake na wanafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya vision aliyokuwa nayo kwenye gospel.
Mpaka unakuja kusimamia tuzo za Gospel Awards, kitu gani kilikufanya ama kilimfanya Ruge kuamini moja kwa moja?
Of course sasa kabla ya hapo mimi nilishaanza kufanya naye kazi. Mimi Ruge nimefanya naye kazi, huu ulikuwa ni mwaka wa 9 tangu nimeanza kufanya naye kazi. Mimi nimeanza kufanya kazi na Ruge mwaka 2010, alinichukua nikiwa form 5. Na nilikutana naye akaniambia yeye mwenyewe kwamba nimependa namna yako ya kufikiri, nadhani unaweza kufanya kitu kizuri. Wakati ule Clouds alikuwa ameanzisha department ya ubunifu kwa mara ya kwanza, ambayo ilikuwa of course imeshaanza miaka kadhaa nyuma inakwenda. Kwa hiyo vision yake ilikuwa ni mimi nije kuchukua ile department nifanye nayo kazi. Kwa hiyo nikaingia, lakini nikaanza kama producer wa TV. Tukakubaliana kwamba ili niweze kufanya vizuri kwenye hiyo part lazima nifanye kazi kwenye departments tofauti tofauti ili niwe na exposure ya taasisi kwa ujumla na namna ninavyofanya kazi. Kwa hiyo niliingia kwenye upande wa TV kama producer kidogo, nikafanya kwa muda mfupi, nikafanya tena kwenye department nyingine za radio, baadaye nikaenda marketing nikafanya. Kwa hiyo nikazunguka departments nyingi and then ndo nikaingia kwenye idara ya ubunifu. Kwa hiyo idara ya ubunifu nikafanya kama creative executive kwa kipindi kama cha miaka 3. Baada ya pale nikawa nimefanya vizuri project nyingi kubwa nimezisimamisha, kwa kushirikiana na watu wengine, of course team tulionao na yeye mwenyewe, nikawa creative manager ambao nafasi ambayo naifanyia kazi mpaka leo.
Amekufungulia dunia ukawa ulichokitaka. Tunashuhudia maisha yako kutokea ulipokuwa mpaka hapo ulipofikia. Ruge Mutahaba amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yako.
Baada na kabla. Unazungumziaje sasa baada?
Baada kwa maana ya
Tayari ameshatutoka. Mchango wake umetengeneza nini kwenye maisha yako na ambayo itakuwa ni ngome ya kukuweza kukufikisha mbali zaidi?
Kikubwa ni kwamba Ruge ameacha foundation. Yaani mimi naweza kudiriki kusema kwamba tunatamani angekuwepo kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa vision, ni mtu wa kuwaza mawazo makubwa. Always lazima angekuja na kitu. Hiyo ilikuwa ni kawaida. Na jinsi ambavyo tulikuwa nakumbuka mimi nafanya kazi na Ruge, utaratibu wetu wa kufanya kazi ilikuwa ni kwamba anaweza akapata idea saa 5 usiku, saa 6 akanipigia, "Bwana, nipata idea moja kali sana." Ananisimulia. He's excited. Ananisimulia, namsikiliza. Ise hiyo kali sana. Tunaijenga, tunaijenga. Basi tukutane asubuhi. Tunaitengeneza. Hata wakati anaumwa kimsingi, wakati amekwenda alipoumwa hapa Kairuki, akapelekwa India, aliporudi akapata nafuu mwezi mmoja kabla ya kuumwa tena kwenda South Africa. Mimi nilikuwa nakaa hapa nyumbani kwao mpaka saa 8 saa 9 usiku tunaandika, tunafanya brainstorming. Hiyo ilikuwa ni kawaida kwa sababu ni kitu ambacho yeye alikuwa anakipenda na mimi nilikuwa nakipenda. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa passion. Kwa hiyo unaweza ukafika muda unakuja kushtuka, unasikia si sasa hivi nakufukuza saa 8 usiku, kumbe mlikuwa mna brainstorm, mmepitiwa. Ilikuwa ni sehemu ya passion yake. Yaani Ruge ilikuwa ni maisha yake. Hakuwa anafanya kwa ajili ya fedha, hakuwa anafanya kwa ajili ya chochote, alikuwa anafanya kitu anachokipenda. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwa msingi huu ameweza kutengeneza foundation. Amejenga watu, amejenga vision, amejenga thinking, amejenga mifumo. Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba ni kazi yetu sisi tuliobaki kuendelea kufanya kazi yake nzuri. Formula ametuachia kwa maana ya namna ya kufikiri, namna ya kufanya. Kuna vitu ambavyo ametuachia ambavyo ni vikubwa sana na naamini watu wengi hawakuwa navyo. Kwa mfano, kuamini young blood ni kitu kikubwa ambacho watu wengi hawaamini, kwamba unaweza ukampa kazi mtu ambaye ni mdogo anachipukia, ukamwamini ukamwachia na akaifanya kazi yako vizuri. Kwa mfano ushahidi ni mimi mwenyewe kwamba nikiwa na miaka 24 na kuwa creative manager wa department kubwa ya media house kubwa, it was a big challenge hata kwangu. Nikawaza, hey, nitaweza kweli? Asema, mimi sina wasiwasi. Anakupa confidence, anakujenga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumevipractice na unaona kabisa kwamba vinaanzia chini, mnavijenga ambavyo vinakuja juu. Kwa naweza kusema kwamba Ruge ameacha ile formula ambayo na uhakika kwamba tukiitendea haki, tukiendelea kuwa committed, tukiendelea kuwa na ubunifu ambao alikuwa anausisitiza kila siku, tunaweza kuendelea kufanya kitu kizuri.
Tumebakiwa na pengo kubwa sana mpaka sasa, siamini kama kuna mtu anaweza kuja kuliziba. Wewe unalizungumziaje hilo?
Okay, sasa ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nakisema. Unajua pengo lipo. Yaani of course hiyo huwezi kubisha. Pengo lipo. Yaani kiukweli kabisa katika kipindi chote ambacho nimefanya kazi na Ruge 8 years ni is unique. Yaani ni is unique. Kama yani mtu kama kwa yoyote ambaye amefanya naye kazi anajua namna anavyofikiri, namna anavyofanya kazi, passion yake kwenye kitu anachokifanya. Yaani wewe fikiria, mi watu huwa nawapa mfano mmoja mdogo sana. Ruge ni mtu ambaye saa 2 asubuhi anaweza kawa anaongea na rais wa nchi kwenye simu. Alafu saa 11 jioni anaongea na sijui nani nani kutoka Mwananyamala Vingunguti ambaye ni dancer yuko pale THT anamuelekeza namna ya kudansi. Yani he was like that. Lakini lifestyle yake he has never, mimi nadhani hata Ruge amekuwa maarufu kwa sababu ya nature ya kazi yake ya media, lakini ni mtu ambaye ni profile ya chini sana. Nimeenda naye sehemu nyingi ambapo mkifika labda mnakwenda kufanya presentation au nini, watu wanasikia huyu ndo Ruge. Yaani wanashangaa kuanzia appearance, yeye mwenyewe jinsi anavyojiweka. Alikuwa ni mtu ambaye ni very simple. Yaani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na dunia yake ya ubunifu ambayo ilikuwa ina mdefine, anaipenda, anaifanyia kazi. Kwa hiyo kiukweli kabisa ukiangalia cycle ya maisha yote ya Ruge yalikuwa ni cycle ya maisha ya ubunifu, media, passion, music na achievement. Yaani yeye raha yake sio pesa, raha yake ni kwamba ana accomplish kile kitu, hakikishe kinatokea. Anataka kuona kitu kinatokea. Umeona? Kwa hiyo kwa ukweli katika uniqueness hiyo sio rahisi kusema bwana tutaziba pengo lake. Hapana. Lakini ni faraja kwamba kwa watu ambao tumepata kufanya naye kazi kwa kipindi kirefu, kuna vitu vingi sana ambavyo tumejifunza kwake. Na hili ni kitu kingine cha tofauti cha kujifunza, nafikiri watu wengine wote na sisi vijana. Ruge hakuwa mchoyo. Hakuwa mchoyo kuanzia kwenye kukufundisha vitu, kukuelekeza, hakuwa mchoyo kwenye network. Yaani Ruge ukikutana naye siku kuna mtu inabidi akuconnect naye, ukimpigia akakutumia namba ya simu kaongea naye anakuambia nenda kamuone. Hakuwa mchoyo kwenye contacts wala network ambayo watu wengi wanakuwaga wachoyo kwenye hilo eneo. Lakini pia hakuwa mchoyo kwenye kuelekeza. Yaani kwamba bwana hapa unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, na ukianza kufanya vizuri anakusifia, anakuambia hapa umefanya vizuri proper, unaweza kuongeza 1 2 3.
Masanja Television.
Kwa hiyo I think kwa sababu hiyo ya namna yeye mwenyewe alivyokuwa imesaidia sana kujenga taasisi. Na nitakwambia kitu kimoja, kipindi cha miaka tuseme labda 5 hata iliyopita au 4, katika utaratibu kwa mfano kama wa Clouds kama station, Ruge hakuwa tena na manage vitu ambavyo vidogo vidogo vya maana, labda sijui vipindi sijui nini, hakuwa anafanya tena hivyo vitu. Yani ilikuwa mifumo ameshaitengeneza ambavyo vyenyewe vinaweza kuendelea kufanya kazi kivyake, kwa sababu amejenga watu, amewa empower, amewapa confidence, amewapa skills, vitu gani vya kuangalia kama kipindi kinafanya vizuri, vitu gani vya kuangalia kama kipindi kinafanya vibaya na vitu kama hivyo. Yeye alikuwa zaidi amejikita kwenye kutengeneza projects kubwa kubwa. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita 6, alikuwa nguvu zake kubwa ndo kutengeneza vitu kama Fursa, kutengeneza vitu kama Malkia wa Nguvu, kutengeneza vitu kama Mapenzi Mubashara, Kipepeo na vitu vingine vingi ambavyo vimefanyika.
Okay, tunashukuru kwa muda wako na pole na msiba.
Pole kwenu pia, naamini huu ni msiba wa Tanzania, lakini mara nyingi sana Ruge alikuwa analisema hili kwetu. Nakumbuka na nadhani tukipata nafasi kama hii ni nzuri. Alikuwa anasema siku akiondoka, na alikuwa hajaanza kuumwa, katika maisha ya kawaida tu alikuwa anapenda kuirudia hiyo statement kwamba tusisikitike, tusihuzunike, bali tu celebrate maisha yake. Na maana halisi ya ku celebrate ni kwamba kuangalia vile vitu vizuri ambavyo alikuwa anavifanya. Mimi naamini kabisa kama kuna mifano ya viongozi Tanzania, kama kuna mtu anayetakiwa kuitwa role model Tanzania, naamini kabisa ni Ruge Mutahaba. Sio kwa kuhadithiwa, sio kwa kuambiwa, kwa kufanya naye kazi 8 years kabisa, and I thank God for that kwamba nilipata nafasi na mimi walau ya kujifunza kutoka kwake kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama vijana tunapaswa kujifunza, kuangalia kwake nini alipatia. Kama binadamu lazima kuna sehemu nyingi sana amekosea, lakini tuangalie yale ambayo alipatia, tunaweza kuchukua vile vitatu tukajifunza.
Asante kwa muda wako.
Cheers.
Maurice kutokea Masanja TV, nimalize hivyo na tukutane tena wakati mwingine. Asante.
Masanja Television.